Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Mumelamuka namna gani mali pote munapokuwa? Watu wa Bukavu, watu wa Goma, watu wa Uvira, Bavi, Kamituga, kule Kamituga wane muko ae? Nyie bote ninawasalimia kabisa, watu ya Lugushwa, Mapale, Makalanga, Projet. Nyie bote mina wasalimia kabisa, batu ya Kitutu, Kakemenge, pale kubake pale. Nasalimia nyie bote kabisa nikiwaambia jambo yenu, muko bien? Batu ya Kamituga nishasema Mwenga, Mwenga centre, Mwenga kwa Sanza, Kule kote mina wasalimia bwana, nawasalimia nyie wote pale kwa Sanza nikisema jambo yenu kabisa. Bashitonga bote mina basalimia kwenye muko, bashikasa bote mina basalimia kwenye muko, banani ba bashilubanda bote minasema jambo yenu. Bashilubanda misau benyi, bashikasa bilie, bashitonga mwatenda bili, tunawasalimia nyie bote kabisa. Tunaenda hapa Ngweshe, tunawasalimia nyie bote watoto ya Ngweshe. Tunaenda Bukavu, tunasema Bukavu wenyanya mianzi michi, bashi shani shida kabisa, siwe bashi, lakini naisikia sana. Aha, tunaenda ngambo za Kavumu, Katana, Kabamba. Nyie bote tunasema jambo kule kabisa, batoto ya Katana, Kabamba mpaka Kale kule kote na basalimia nyie bote, nasema jambo yenu eh? Batoto ya Burundi, Burundi biko aye bwana, muko bien. Uganda muko bien, Kenya muko bien, Tanzania biko aye shikamo, mulamuke sasa bwane, busiku bumekucha. Wandugu, tulamuke sasa, njo wakati ya kulamuka njo hii. Na bakule Amerike, Asia, Oceania, nanyi tunasema mulale bien, na shi tunamaliza kwanza yetu ya leo, ya leo kwanza ya kukitanda hayo tunatoka nyie sasa, na nyie muingie mutusaidie bwana, mutusaidie na nyie muingie hata kukitanda kidogo mulale. Shi tunamaliza kausingizi ketu ka leo, na nyie wenye muko kule Maamerike, nyewe muko kule Maamerike mawapi, nabo kwanza balamuke nabo kwa balale kidogo, njo vile balale kidogo. Me ba français abo biko France kule mulamuke na nyie biko Belgique mulamuke, juu shi wote tuko tunalamuka saa hii. Me benye biko kule Maamerike mulale, mulale kwanza na nyie musikie kwanza gisi kabusingizi kalikuwa butamu. Meme si tuko mu magumu me tunapata hata basi kale kabusingizi tunajilalia yetu na magumu yetu shie tunalala yetu shie. Alors nyie na nyie mulale kule pembeni ya kwa Trump, mulale penye biko Oasis, penye biko Texas. Ebwane mulale mzuri kabisa na mukuwe pamoja na sie, lakini ulale na telefone yako pembeni, televizio yako pembeni, uanze kwanza ufungule Holly Official ili kwamba upate kupata habari nzuri tena ya uchambuzi ya kweli. Mimi ni jogoo, mimi ni jogoo ya population congolais yote kwenye biko, ukiwa nje, ukiwa ndani, mimi niko tu jogoo, yaani nitawika tu, mwenye kusema aseme sorry, na mwenye kuwa na wivu basi binamuona wivu yako taitupa muruzizi. Na ukisikia wivu ende jimwange mumai, hakuna shida. Na ukisikia visirani juu hakuna kutanipata. Ukisikia visirani ujitundike, hakuna shida.
Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ndugu yangu, ponda subscribe kwa wingi papa. Muponde subscribe kwa wingi, muangalie video mpaka muimalize, mufanye commentaire kabisa, binaitikiwa. Ukitaka hata ufanye commentaire yenye unataka, binaitikiwa. Mwisho ya kila kitu iko, mwisho ya kila kitu kudunia iko. Leo banatucheka, banafanya isibi banataka, banakuwa mibaraka ya watu babaya kwetu, hakuna shida. Me kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Inawambia ni kweli, mwanzo ya kila kitu iko. Bwana, nimemsalimia ndugu yangu Janvier Karahire. Bwana, mimi nakusalimia papa. Mzee anacheka. Janvier Karahire ni general kabisa ambaye nimependa sana huku Nord Kivu, maana anabana Nord Kivu vizuri sana bila shaka, na anaendelea kabisa kupigania Nord Kivu kurudia, sababu kama mliona Nord Kivu inakamatwa haiko juu ya vitu vingine, ni sababu ya baba generale ba Christian Tshiwewe, ba Chico Tshitambwe, banani bale njo wenye balituma Goma inakamatwa sababu ya kupenda tumbu yao. Maana munition ilikuwa inatoka Kinshasa kabisa ya mingi sana, même ata ba garçon yetu ba jeune balitoka Kinshasa kabisa, banatoka ku formation, balitoka ku formation kabisa bien bila shaka yoyote, banafika Goma bakakuwa trahi, bakabatrahir, unaona, bakabaacha muterebo peke bila commandement. Njo maana niko naambia batu ya benye biko Uvira, benye biko wapi, tuendelee kuwa macho na tuendelee kudénoncer mabaya yenye lipitaka juu baone kama tungali na vikumbuka. Juu kuko vitu vingine tunaweza zania seme tuko tunapigia mikono, kumbe tunajiletea tena ingine moto, watoto wetu tena bakufe sa vile bilipitika na hapa Goma. Me abituletee boga na hatufanye propagande ya mutu, musikie mzuri, abituletee boga kubisema na hatuko tunafanya propagande ya parti ya mutu, me tuko tunafanya tunaambia batu gisi bilikuwa, tukumbushane juu tukisahabu vyenye bilipitikana. Gouvernement tunaijua mzuri, gouvernement yenye tuko nayo tunaijua bien sana, ce sont des très très malheureux, mais banaweza kutuonesha oh, tulishusha basoda, tulifanya déploiement na shie Uvira. Ndio sasa mulifanya déploiement basoda, si mwende sasa kuvita, hmm? Mwende sasa mpigane, mtuachie kuvala. Ndio unisamee niseme hii kitu, soda navala sa mtu mwenye anenda fanya intervention ya moto kwenye poteau ilianguka, mapinces anatia mapoignard fasi gani kama wapi matestere unadhani kama ni électricien hautajua, kama ni mécanicien hautajua, shakoshi yapata hapa ndio bile vyote binaweza kuwa mzuri. Sa munatuoneshaka ile madéfilé, tunafurahi na shie tunasema asoda banavala bien. Na Fatshi, mimi nakupigia mikono papa, kabisa, mimi nakupigia mikono, unavalisha bapiki muzuri, lakini kuvala iko njo kupigana, mapoignard haiko njo kupigana. Ça le problème, munaogopa vita sana, unaogopa adversaire, je ne sais pas pourquoi auyatia bapetits muje bafungule Kamanyola, hein? Mais bravo au WAZALENDO, banajikaza maraba, banafika mpaka pale, banafika kurompwe Katokota. Naona ile ni kitu ya mzuri sana na ni kitu yenye inaleta boga kwa adversaire.
Aba bakaoko aba inaleta boga kwao, tuwe tunaongea ukweli. Bagahoko munasikia boga, muko muboga moya danger. Tunayua kama mutumbu yenu sai butumbutumbu iko inatokota muzuri sana, njo maana munanzongola maborne ya mashime yenye mulifanyamo massacre. Tulisha bijua na tunayo kwenye mulibibomole maborne yote nyeko nyuma ya kansa yo. Nyeko nyuma ya kansa yo mulitosha, mushatosha maborne zenye ziko mu mashimu mbalimbali ku IEA, mulitosha maborne, Garale, mulitosha maborne kule kote. Tunayua mafasi yote kwenye muko munenda munachomola maborne, munasema acha tutoshe hivi juu basikie kuvumbua. Tutavumbua tu, kutavumbulikana tu. Kutavumbulikana tu. Avant que niseme vya mingi, acha kwanza niseme juu ya hii frontière ya Bunagana. Uganda inasema ya kwamba tangu juzi ilifungula frontière ya Uganda na Congo. Gouverneur militaire du Nord Kivu, après l'ouverture surprise des postes frontaliers de Bunagana et Ishasha avec l'Ouganda, le consul ougandais et chef du bureau de liaison de Nord Kivu résidant à Beni a été convoqué samedi 12 par le gouverneur militaire du Nord Kivu, Général Evariste Kakule Somo. Ni kusema baada ya ouverture ya Uganda kufungula frontière ya Bunagana na Ishasha, Gouverneur Kakule Somo naye anabaconvoquer pale. Nasema bravo, tusikuwe tunaangalilia tu vitu tunapiga mikono, hapana, ni shie njo viko vinaletea nani. Sasa tuulizane hivi, Uganda inasema iko Uganda ni una kama Uganda ni caméléon. Uganda muko batu ya caméléon, muko ba caméléon bwana. Amuna position ile ndio problème yenye muko nayo, tena ni problème ya mubaya sana, muko banafiki. Acha niseme na Bagande, na nikisema vile siyakosea. Politiki ya Uganda ni ya banafiki, ni ya banafiki tena sana. Juu ya nini mimi nasema ni ya banafiki? Tantôt banaonesha kama biko Mkongo kuya kusaidia FARDC kupigana na ADF na kutengeneza mabarabara zenye kama balipanaka franga gani juu ya kutengeneza mabarabara. Mpaka sai tuko tunaongea hapa, siasikia hata fasi moja kwenye tracteur ya Uganda ilishapita biko natengeneza barabara. Unasikia ile kitu? Siyabisikiaka. Pili, ADF banepigaka Uganda mais aishe. Sasa tunajiuliza ile ADF yenye nenda naongezeka Mkongo ni ADF ya ile iko nao na force gani nye Uganda sinajitapa aseme abo biko na nguvu, manake batapika bazalendo mpaka banaishiwa. Sasa mimi najiuliza kama bu ADF watu buwili bunabashinda, ADF inabashinda, muko batu mbili wanashinda Uganda kutosha ADF kule Ituri shakwa make kankara bajamaa banashindwa na ADF. Sasa banona sa vile bazalendo njo bataweza sasa. Kisha muko munatudanganya, oh, tuko pamoja na nyie nini na nini.
Ule muvuta bangi wenu ule général kama njo Muhoozi ule. Ule ni muvuta bangi tu, anavutake tu bangi ya mingi sana, madrogue, cocaïne, muja nini, anabivutaka ule papa. Sasha kunya ka whisky, piga bangi yulu, anakia tapikia ku wazalendo. Tutaonesha kama film ilikuwa kibongo. Muhoozi, bitu yoko nafanya haiko bitu ya bien. Unakia fungula ouvertement nani Bunagana, ulifungula Bunagana, nani mwalipafungaka? Kongo yatangaza kufunga mipaka yake, mais Uganda ndio ilitangazaka kwamba haitapitisha kitu ku Bunagana. Sasa Bunagana tunaulizana hivi, munenda fanya ouverture officielle na gouverneur wa wapi sasa? Na l'État ya wapi? Kuko l'État yenye ilikuwa pale ya Kongo njo mufanye remise reprise ya madocuments? Mulifungula na banani? Na bagaoko barebelles. My God, unaona kama muko munafanya bitu saba kama niseme sio kama bapoliticiens mulisomaka wala mukusomaka. Mina munijibie ku commentaire bapoliticiens sa mulisoma ile masomo ilikuwa narudisha akili yenu nyuma wala inaibebaka mbele? Mi siaelewaka kuko mabitu vingine venye mimi najulizaka hivi vitu bone mi naona mie vinaweza kuwa hapa na pale na vinajiishia yake, mais unakia kutana biko nafanya maaccélération, bangine bashakuwa kudoa 5 ni maépisodes bina kama les choses est grave, maépisodes zinatua huku maya kwambia Doa 1, Doa 2, Doa 3, Doa 4, leo tunakuwa ku Doa 5, Doa 5. Ah, ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Sasa utajiuliza hii madoa yote so, ni franga, hii ni franga, musicheze, ni franga. Munakia na madoa yenu, Doa 1, 2, 3 mpaka ku 5, mpaka saa hii hatuyaona kikiko kinatoka kule Doa. Uganda nako banaleta ile vitu ya kufungula manani, ile nayo ni ingine kese yenye tatuzalia mchoko. Uganda mukumbuke kama mulitoshaka borne, mimi ndakuwa nabakumbusha, mulitoshaka borne Bunagana mukaisogeza, yote mtarudisha. Ile ni budongo ya Kongo na tunayua superficie ya Kongo na tutaibakia nayo vile vile. Ile mnabambia ni kweli. Massacre ya Katogota, plus de 375 âmes zinalala pale, zingine zilishaongezeka. Hii ni massacre yenye ilipitikanaka mu 2000, mais tunayua kama kuko na bengine famille Karoti, mwanze jipanga muzuri sana. We Karoti, mulokeki ya Karoti njo nani tena ndakia bisema mu audio ya pili. Mwanze jipanga sana, munauisha batu Katogota bamingi sana, muliuisha batu Katogota, bazalendo tulishajua ile vitu yote, na muko munapitisha adui mungambo ya Lubarika na wengine munawapitisha yulu mumilima ya Kaziba. Tuko tunayua benye biko wanavifanya, bote tushayua na majinabo tulisha bayua, tutabataya juu atupendi vitu ya nini na nini hapa. Muko munawisha batu nyinjo, muko damu yenu, damu ya bale batu iko yule ya kichwa yenu. Massacre muko munafanya na nyie mutaiona tu mwili yenu, mutaisikilia famille yako yote. We nani Karoti, ujue kama nayo itasubir hii damu munamwanga Katogota. Ile niko nabambia ni kweli. Mais tunasema bravo bazalendo, leo balifika Katogota na baka entourer fasi yote mukatokota.
Hapa kabisa tunasema basirudi nyuma tena, bali basonge mbele. Ni mzuri sana, tunataka Kamanyola isisikilikanake tena mutu ikwe zéro, zéro Kaoko, zéro M23, zéro bale Banyamurenge bale ba RED Tabara batwirwane ikwe zéro kabisa. Tunataka ikwe zéro njo tuyue kama kweli basoda ya kama ya Kitona balifikaka Uvira. Hatuyaona œuvre ya basoda, tuko naona njo mapense, tunaona maboti, tunaona manani mateni ya bien, mais hatuone action ya basoda. Sasa bagénéral ba général de guerre muko wapi, eh? Si mupange sasa mbio mbio, mfanye vya mbio mbio, shi tunapenda tukula vyetu vya mbio mbio. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Mulamuke sasa ba mama na bapapa, mulamuke, mtoke muvitanda, mwanze sasa kuangalia gisi monde kuna hali. Asante sana que Dieu.